Benny, kwa mara nyingine karibu tena.
Mhm. Shukrani, nashukuru sana.
Okay, sawa. Unajua Watanzania wengi mpaka wanamuona msanii labda amehit, umeona eh, amekuwa na jina kubwa, umeona eh, kama wewe tukiongelea tutole mfano.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni wazi kabisa kwamba hawajui kwa huyu mtu labda amehustle vipi.
Mm.
Nilikuwa napenda labda uwafahamishe mashabiki zako pamoja na Watanzania. Uliwahi kwenda kuomba studio labda kurekodi ukakataliwa?
Unajua kuna vitu viwili. Kuna kwenye kuhaso, sawa. Mimi nilikuwa na haso kama vile nafanya kama hobby.
Okay.
Unajua naenda kwenye mashindano ya kuimba, sawa. Siogopi chochote. Kwanza siogopi chochote. Alafu pili nasema hata kama sitashinda leo, kuna mtu ataniona tu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa na haso, lakini yani naweza nikasema nilikuwa positive sana. Umeona?
Good.
Naenda siku ya naenda kwenye mastudio kuomba lebo. Nimeenda studio kubwa karibia zote hizi zinazorekodi sasa hivi. Hawa hawa ambao ndio washikaji zetu sasa hivi. Nimezunguka karibia wote. Umeona? Anakuwa hakupi nafasi ya kukwambia labda niimbie au ngoja nikusikilize. Lakini mimi moyoni mwangu nasema huyu kesho tutakutana tu. Umeona? Kwa hiyo ilivyokuja kufika siku moja Duke kanipigia simu kuniita kwa ajili ya kutaka kufanya naye kazi. Nikamwambia washikaji pale, bwana huyu Duke kaniita leo. Duke producer mkubwa sana. Lakini huko anakoniita akiniambia niimbe leo, na yani namaliza hasira zangu kwake.
Good.
Kwa hiyo ikawa hivyo, Mungu mkubwa, nikaenda nikamwimbia, tukarekodi. Nyimbo zikaanza kutoka, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru.
Okay.
Kwa hiyo hustling ndio hizo. Mashindano nimeenda ma BSS manini, nimeenda sana, nimezunguka. Lakini nilikuwa nakuwa kila kitu saa nyingine hupati, lakini unajifunza kitu, unarudi nacho home.
Okay.
Unafika pale kuko kwenye foleni unakuta watu wanapiga magitaa wanaimba. Unaona, hivi nimekuja kushindana au nimekuja kucheza? Mbona kuna watu hapa wanajua sana. Kwa hiyo ukiondoka kwenu unapata hasira. Kwa hiyo kila kitu kina sababu yake. Hizo zote ndo hustle. Lakini nilikuwa na enjoy kwa sababu muziki naupenda. Nikiimba vizuri mwenyewe nasikia raha. Hata kabla wewe hujaniambia kwamba unajua hujui, ondoka usiondoke. Hata kabla hujasema, mimi nasikia raha kuimba. Naona muziki ni raha.
Wow.
Watu ni wengi sana kusema kweli, wengi sana. Kwanza kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Edu. Edu aliniunganisha na producer Mbezi. Producer Mbezi nilirekodi kama nyimbo 6 hivi kabla ya kukutana na Duke. Mbezi akaja kuniunganisha na Duke. Yaani umeona hiyo chain hiyo, Duke ndo nikatoka pale. Lakini vile vile pia lazima nishukuru sana THT. THT imenilea pale. Nitaishukuru sana. Umeona, vile vile pia nitashukuru walimu wangu wa Azania pale, walimu wangu wa shule ya msingi. Nilikuwa nafanya sanaa nilipokuwa shule ya msingi, nilikuwa nacheza ngoma, naigiza nini, kuimba ngonjera nini nini. Walinisaidia sana kutengeneza confidence.
Okay.
Lakini familia of course, familia inakuja first, baba na mama, Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa huko oh.
Watu ni wengi sana. Yaani da, sijui, yani kama kuna mtu nimemsahau anisamehe, lakini watu wengi sana wana mchango, wengi sana. Nisingeweza mwenyewe kivyovyote vile.
Okay. Shabiki na wewe swali.
Baba na mama najua wanakukaa kidogo tafulu kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Walipokeaje muziki wako?
Mamangu ana mchango mkubwa sana.
Oh.
Na ni mtu ambaye alikuwa yuko very positive. Mzee wangu alikuwa yuko neutral.
Eleweki.
Alikuwa yuko neutral yani. Uzuri ni kwamba hakuniwekea vikwazo kwamba nisifanye, usiende studio, usiende, hakunifanyia hivyo.
Beni, sasa hivi habari ya mjini ni tatu, najua eh?
Sasa.
Ya, na watu wengi kila kuna yani kila mtu anaidefine anavyojua yeye. Najua ulishaongea na ulishajibu nilisikia, lakini kwa faida ya watazamaji, tatu imemaanisha nini?
Neno tatu nimeliweka pale kwa sababu limepop mara nyingi tu kwenye wimbo. Lakini maudhui ya wimbo ni ile hali ya kutekwa.
Okay.
Yaani ya mtu kuwa kwenye mazingira ya kutekwa kimapenzi, unajua? Kutekwa kiasi kwamba umekuwa huna power nini, unajua uko kwenye mahusiano ambayo hauwezi kujinasua. Unajua hiyo ndio maana fupi ya tatu.
Okay. Na there are some people ambao wameifananisha hii na kuhusiana na kina Roma na siasa.
Unajua kwenye wakati nafanya promotion ya tatu, niliamua tu kuweka contradiction kidogo, kuweka controversy, niseme controversy.
Okay.
Mkanganyiko, kila mtu tafsiri kwa maana yake anavyoona yeye kutokana na situation na kila kitu. Lakini mimi niliamua kuisync kwenye mapenzi. Umeona? Hata kwenye mapenzi unaweza ukatekwa ukawa hujielewi, marafiki zako wanakucheka na kushangaa mbona hufanyi kazi.
Mbona uibuke maskani nini, unajua kumbe umetekwa kisaikolojia. Kwa hiyo ya ndio maana yangu ilivyokuwa.
Oh, okay. Na kwa upande mwingine si ni kweli nyimbo umemwimbia Ebitoke?
Wimbo ulikuwepo before sakata la Ebitoke, wimbo ulikuwepo.
Ah,
Nilisha record muda mrefu, nimerekodi labda mwezi wa 3 au wa 4, ila kutoa ndo nimetoa June.
okay. Sawa, shabiki swali.
Kabla hujatoka yani niseme underground.
Yeah.
Ulikuwa unaanza kusema nikitoka nikishakuwa superstar nitafanya nini?
Mimi niseme kitu moja, na hii niwaambie hata vijana wenzangu huko nje ambao bado hawajatoka au ambao wana ndoto kubwa.
Mm.
Mimi nilikuwa nasema kwamba da, siku moja kitaeleweka tu yani. Sijui kitaeleweka kwa staili gani, na kikishaeleweka itakuwa kuwaje, maisha yatakuwaje, mambo yatakuwaje, lakini kitaeleweka tu.
Mm. Mm.
Unajua zile, hata siku moja nakumbuka niko Azania pale kwenye vitanda vile vya boarding. Unajua vitanda vya juu na
Mm.
Double decker.
chini, double decker ile, niko juu, kitanda changu kwa juu, mshikaji wangu analala chini.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa kiongozi, tunakaa kwenye vyumba, sio kwenye yale mabweni.
Mm.
Kwa kwenye chumba chetu tulikuwa watu wawili, mimi kitanda cha juu, mshikaji wangu kitanda cha chini. Siku moja nimelala pale, nikaota nimeshinda tuzo, afu siwezi kuongea yani.
Oh. Mm.
Unajua mbele ya umma yani.
Mm.
Nikashtuka nikasema, hii ndoto ina maana gani?
Mm.
Unajua, nikaja kweli nikashinda tuzo ikawa vile vile.
True. Safi.
Kwa hiyo sometimes unatakiwa uwe positive. Yaani unaposema uwe positive, yani ujue kama kitaeleweka.
Mm.
Lakini wakati unasubiria kieleweke unafanya nini? Unajaribu fursa tofauti tofauti, unajifunza.
Mm.
Muhimu sana kujifunza.
Katika nyimbo ambazo umeshirikishwa. Umewashangaza wengi kiukweli, najua Beni kuingia mpaka kwenye singeli. Kwa nipe tano kiukweli. Yaani everyone was, ha, kumbe anaweza, umeona eh?
Shukrani.
Labda nitaka utuambie ni shida gani ambayo uliipata? Kwa sababu najua wewe ni R&B lakini umeingia mpaka kule.
Mimi niseme kitu kimoja kwanza, ni sitaki kujivisha umahiri.
Mm.
Ule wimbo nani Manfongo amenisaidia sana.
Ah, okay.
Tumesaidiana, yani amenisaidia kwa kiasi kikubwa, 60%, kama 60% amenisaidia.
Mm.
Kwa hiyo na yeye focus yake kubwa ilikuwa biashara, kibiashara. Unajua muziki ni biashara.
Ah, okay. Mm.
Unajua, kwa hiyo alikuwa anataka kuongeza flavor kidogo kwenye jina lake, kwenye muziki wake.
Mm.
Kwa hiyo alinisaidia sehemu kubwa kusema kweli. Sio kama mimi ndo nilitunga zile maspidi, kwa sababu nyimbo iko speed kichizi.
Oh. Yeah, iko speed. Na kwa upande mwingine naona kuna nyimbo hapa nalipata. Kwa katika R&B na kwa upande wako na singeli, unahisi ni mziki gani ni mgumu sana kufanya?
Muziki kwangu mimi nitasema singeli ngumu, na maana singeli atasema R&B ngumu.
Mm. Okay.
Unajua, kwa hiyo singeli ni ngumu kiasi kabisa kwa sababu ile tempo yake, unajua speed yake iko juu kinoma yani.
Mm. Mm.
Da, si ufanyaje ili ukae pale mzee.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo lakini fresh wenyewe ambao wanaifanya wanaona ni simple.
Yeah. Mm. Oh, okay. Shabiki swali.
Unajua wasanii wengi wana tabia za mara kachora tattoo nini, kachora tattoo nini. Unachukia ni swala hili?
Swali zuri sana. Mm.
Mimi kusema kweli, yani ule mwanzo ndo sina. Yaani ni kwamba da, sasa eti leo sasa natoka naenda kuchora tattoo. Hiyo ndo siipati.
Mm.
Umeona? Lakini of course wengine wanaochora zinaonekana vizuri, zitakaa vizuri nini.
Mm.
Lakini da, kwa hiyo nikakae pale sasa naanza kuchora tattoo, hiyo kitu ndo naishindwa, hizo guts.
Mm.
Yaani unajua ile drive ile ya kutoka ndani. Kusema kwamba sasa nikachore tattoo leo naenda kuchora.
Mm.
Siwezi kufika hapo. Sifiki yani kwenye sehemu ile, kwenye mawazo hayo sifiki.
Okay. Sawa, na umeuliza swali ambalo nimekuambia ni swali zuri kiukweli. Ni hata maoni nilikuwa napata, kuna mtu kwamba nampenda Ben Pol kwa sababu Ben Pol simuoni na chochote. Umeona eh? Sioni kama ana masikio hivi umetoboa masikio? You see that eh?
Sijatoboa mimi.
Kwa si yani sioni kwa ametoboa masikio. So yani ni kwa upande wako unahisi labda msanii anatakiwa aonekane vipi?
Hiyo msanii kama bidhaa, kama vile maji au kama vile soda au kama vile pipi.
Mm.
Unaamua wewe mwenyewe unataka uiblend vipi, unataka uipackage vipi inavyotoka nje kwa watu.
Mm.
Kwa hiyo mimi sina tatizo kabisa na mtu anayechora tattoo, anatoboa masikio, avaa heleni nini.
Mm.
Ni poa tu kwa sababu mwisho wa siku hii ni biashara ya entertainment, inatakiwa kuwa
Mm. Na unafanya entertainment lakini hufanyi.
mi sifanya, imetokea tu yani, imetokea tu ndani na hatuwezi kuwa sawa, unajua?
Mm.
Hatuwezi kufanana, hatuwezi kuwa na tabia zote zinafanana.
Okay.
Kwa hiyo imetokea tu hivyo yani kwamba siwezi kufanya, lakini naona ni poa tu.
Mm.
Mtu mwingine na washikaji zangu wengi tu wako hivyo, nimetoboa na kuchoma tattoo nini, fresh tu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo It's okay yani.
Okay. Beni, tunarudi sasa katika swala zima la hii ngoma yako ya tatu, tunarudi katika nyimbo yako hii. Kuna ma video vixen wengi, lakini naona Gigy Money hapo ndani ya mjengo. Ulichagua wewe video vixen au ilikuwaje?
Tulipata changamoto sana kupata video vixen ambaye mjanja ambaye anaweza kufanya hivi. Tulipata watu wazuri lakini hawawezi kucheza hivyo, hawawezi kuigiza.
Okay.
Hao wanaweza tu kusimama hivi kuonyesha beauty basi. Hawezi kuact. Unaona hiyo craziness hiyo ya Gigi.
Ya Gigi.
Kwa hiyo tukaamua mwisho wa siku tufanye na Gigi kwa sababu kwanza anaipenda hiyo kazi, hiyo kazi anaipenda na passion nayo.
True.
Umeona, alafu pili hizo attitude anazo, anaziweza. Kwa hiyo tukampa kazi hiyo.
Okay. Shabiki, swali.
Hii ni kuna kiki sana sasa hivi nasumbua sumbua sasa hivi kupaka paka mafuta. Uliamua nini kufanya hiyo?
Ile pale ni ukiangalia video ya tatu, video ya tatu ina ndio imeweza yaani ndio imekamilishia ile project nzima.
Kwa hiyo ilikuwa kama yani tunasema sasa hivi kama ilikuwa kiki yake yani.
Sio kiki yake, yani ni namna tu ambavyo ule wimbo ulitakiwa upromotiwe uende vile. Kwa sababu ndio maana hata video yake imekaa hivyo. Kwa sababu kama nisingeweza kutoa zile picha kwa video ya Moyo Mashine labda au ya phone, vitu viwili tofauti. Lakini idea nzima ya wimbo, maudhui yake yalivyokaa, video ilivyokuja kutoka, picha zilivyokuwa, mashairi ya wimbo, vitu vyote hivyo vina connect pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni mimi niliona kwamba inabidi nifanye vile. Ni art tu, ni sanaa.
Okay. Kwa hiyo hapa unatudhihirisha kuwa idea uliitoa wewe ya mafuta.
Yeah.
Okay.
And the whole idea, washikaji timu waliongeza tu kachumbari. Mimi nilitaka, yani mimi story yangu, concept yangu kichwani ilikuwa ni kuandika picha kubwa. Kama mtu anavyosema nataka kujenga gorofa. Litakuwa la gorofa ngapi? Wanakuongezea idea za watu wengine. Parking itakuwa juu au chini, wanakuongezea. Itakuwa kuna underground au hamna, wanakuongezea. Mimi nilikuwa na idea tu ya nje.
Beni, sasa turudi katika swala zima la uzalendo wa nchi yetu, unajua eh? Pamekuwa na shida sana. Yaani mtu unakuta anaimba nyimbo is like kama anaiponda nchi, unajua, yani si deserve kuwa Mtanzania hivyo, mambo mengi. Kwa upande wako nadhani ni kwa nini sasa hivi pamefikia hatua ya watu kufikia hatua hii?
Cha kwanza, watu lazima watuseme. Yaani sisi hata ufanyaji lazima tuongee. Ndio nature yetu binadamu, lazima tuongee.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, mambo hayaendi vizuri, lazima tuongee. Hiyo moja. Kwa hiyo kwa viongozi niwaambie tu kwamba wajaribu kufanya pale wanapoweza, wawe loyal, au sio? Wawe loyal, wafanye kazi zao vizuri, washirikiane na sisi. Lakini wakae wakijua kwamba lazima tutaongea. Hata wapatie vipi, lazima tutaongea. Hatuwezi kuwa wote tukaridhika, haiwezekani.
Ni kweli.
Na kwa sisi wenyewe binadamu, wananchi sasa sisi wenyewe tufanye kazi, kila mtu kwenye uwanja wake afanye kazi. Mwenye kipaji, mchongaji, sijui mshonaji, mwimbaji, mchezaji, wote tufanye kazi vizuri. Tuisaidie pia serikali kufanya maendeleo. Unajua, tusaidie watu wengine wasiojiweza, jamii, watoto, unajua vitaasisi za kujitolea nini. Umeona? Mambo ya umma, tujitoe tushirikiane na serikali yetu. Lakini kukosoa pia ni of course lazima tukosoe. Umeona, sababu watu tumewaweka, tumewapigia kura, tumefanyaje, lazima tukosoe.
Yeah.
Sijui situation ya kuongea ilivyo kibongobongo sasa hivi sijui, lakini mimi naona tu ni sawa kuongea, kukosoa ni sawa.
Okay. Shabiki, swali.
Yani tofauti na muziki unajishughulisha gani?
Tofauti na muziki nafanya biashara za mazao ya chakula. Nafanya biashara ya mazao ya chakula, mchele, mahindi, umeona. Lakini vile vile pia bado sijafika mbali, lakini nimeanza pia real estate, umeona, Dodoma.
Okay.
Umeona kwa hiyo pia mwaka jana nilikuwa nafanya kilimo pia nikasitisha kidogo, lakini very soon narudi tena.
Bado
Yeah.
Okay, na kati ya hizo bidhaa zako kuna lebo yako labda au ni bidhaa tu?
Lebo yani kwa maana ya chapa.
Ben Pol, si unajua.
No, bado sijaiweka katika level hiyo bado.
Naomba tu mshauri fanya hivyo.
Sawa, nitafanya.
Sababu kuna watu wengi.
Sawa.
Okay.
Okay.
Ben Pol, sasa tunarudi katika ili swala zima la kusaidia watu, umeona eh? Unakuta mtu anakuwa ni star alafu anawavimbia wale ma underground. Kwa upande wako iko vipi katika kuwasaidia wasanii ambao ni ma underground?
Yaani mimi kazi yangu, yani ninafanya kazi kama sijui judge au nini.
Eh.
Nasikizaga nyimbo, natuma voice note, naambia nasikiza wimbo wako hapa, hujaimba vizuri, sauti yako umeimbia shingoni, fanyia mazoezi vizuri, uimbe vizuri, ubalance vizuri sauti yako, nini unapayuka, nini nini nini, sawa sawa, poa poa.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anambia sikiliza, nimekutumia link hapo, angalia, kuna mazoezi ya kufanya hapo ya YouTube, kafanya. Siwajui wala nini, wengi siwajui.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nafanyaga hivyo tu kila siku.
Ah, yaani mtu anakupigia hujui namba yake.
Naambia wimbo sijui, mimi naimba nini nini, nataka unisikilize, tuma wimbo wako, tuma demo, nasikiliza.
Ah. Wow.
Kisikiza naambia wewe hivi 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 hivi, voice note namtumia.
Mm.
Sikiliza, atafanyia kazi. Au sio?
Safi. Okay. Shabiki, swali jingine.
Mimi swali langu kwamba kabla ya shemeji yetu mpya,
Mm. Eh.
unajua sio wanaume nyuma huko ulikuwa uko free au kuna mwingine ambao umpiga chini ukamua kama tia mzigo hapa?
Mm.
Kusema ukweli, unajua kila mtu ana weakness yake, au sio?
Yeah.
Kila mtu ana udhaifu wake mahali.
Mm.
Au kila mtu kuna level fulani ya kushindwa kitu, sijui.
Okay.
Mimi napata ugumu kusema kweli kuelezea mahusiano yangu kwa sababu yani saa nyingine huwaga na, yani na huwaga yani
Mm. Mm.
yani sijui, sinaga majibu kusema kweli kichwani. Yani naweza nikasema hivi nikajikanganya hapo nini.
Mm.
Yani sina, mimi nashindwa tu kuongelea hiyo swala.
Okay. Aya, na mpenzi mtazamaji, Ben Pol hapa tunaona anasema anashindwa tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea na maswali. Lazima tuambie, hebu toke ni nani?